Mchungaji, Biblia inasema hivi, ajikwezaye atashushwa.
Naam. Ndio.
Sasa anajikweza ni labda amebarikiwa, mtu amepata baraka, amekuwa tajiri, anasema jamani, mimi nina hela nyingi mpaka najiogopa. Ni mbaya hiyo mtu kujisema hivyo, na Mungu ndo atamfanya atakuwa maskini au?
Kujikweza tafsiri yake ni kujiona bora kuliko watu wengine. Yaani ile unapozungumza kujikweza sio ile kujieleza ushuhuda wako na maisha ambavyo Mungu amekubariki, sio hiyo. Ni ile kujiona bora, una akili, una mawazo, una fedha kuliko watu wengine, wengine kuwaona dhalili wako chini. Na tafsiri yake kutomshukuru Mungu, kujiona kwamba wewe kila kitu umepata kwa akili yako na mawazo yako, ndio tafsiri ya kujikweza. Mungu hana nafasi. Lakini kama umebarikiwa, Mungu amekubariki, kushuhudia kwa watu wengine sio mbaya. Mungu amenibariki, nimefanikiwa, na mafanikio yangu haya ni kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya kumtukuza Mungu pia. Ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa tajiri akasema, sasa nimeweka vitu vyangu ghalani, ni ile ni starehe. Biblia ikasema ni mjinga wewe, hujui Mungu anataka roho yako usiku wa leo. Nao ninaposema hapa kujikweza sio ile kutangaza ushuhuda. Nimesoma na degree 2, watu wengine sana anajikweza. Kuongea vizuri lugha pengine ya Kiingereza, watu wengine wanasema anajikweza. Sio hivyo, huo ni ushuhuda, kwa kushuhudia maisha yako, kuwatia moyo wengine wafuate kile ambacho wewe umeenda nacho kwenye maisha. Umefikaje hapo na watia moyo wengine. Lakini kujikweza ni kutokuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, ndicho anachosema kwanza. Sio kwa watu. Watu wengine wanafikiri kwa watu. Hata wenye kiburi, Mungu wapinga wenye kiburi, wengine wanafikiri tuwanyenyekee wao juu. Hata kama wanatunyanyasa, sio kweli. Mungu wapinga wenye kiburi. Kiburi cha kwanza kukataa neno la Mungu na kumkataa Mungu ndio kiburi cha kwanza. Haya mengine yatafuata baadaye. Sio kwamba tunatii kila amri unayosema, haiwezekani. Kwa hiyo kujikweza kwa hapa ni kule kumuona Mungu hana nafasi kwenye maisha yako. Mungu aliyekupatia atakushusha. Sio kuwaeleza watu ushuhuda maisha yako, nimepita chuo fulani, nimefanya fulani, unaongea Kiingereza kizuri, una fedha, nimebarikiwa fedha. Watu wengine sasa anajikweza, huo wivu sasa. Yaani unasema anajikweza wivu na umaskini. Sasa unaona kama una wasanifu wao. Ni kama vile una wakejeli, watajiona hivyo.